لبيك ثار الله، نحن مبرة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadun صلى الله عليه وآله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين وأصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni juu ya kushikamana au kufuata mwenendo mzuri wa mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Leo ni mwezi 16 ya mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab, na mazungumzo yetu yanaendelea kwa mwongozo wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetuambia: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na leo tukiwa 16 ya mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab, ni maneno ya kutuomba au ni mwongozo anayetuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuzihesabu nafsi zetu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi itizame yale iliyoyatanguliza siku ya kesho. Wattaqullah, na mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ni mwenye habari ya matendo yenu yote mnayafanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ni kama vile anatutaka na anatuamrisha tuwe na kitu kinachoitwa muhasaba, kuhesabu, kujihesabu, kuwa na mahesabu katika maisha yako. Na mahesabu ndiyo maisha. Kama hauna mahesabu hauwezi ukawa na maisha. Kila jambo unalolifanya ni hesabu. Ndio maana mfanyabiashara aliyofanikiwa anafanya mahesabu. Wewe katika umri wako unapiga mahesabu, leo umefikisha miaka mingapi, ni hesabu, na unatoa, ili mradi uko katika mchakato wa mahesabu. Kila hatua unaipiga ni mahesabu. Tembea yako, hata unapovuka barabara na unaangalia upande wa kulia, upande wowote ule, unatizama gari au chombo chochote kinachokuja, kinachopita katika barabara, ili uweze kuvuka salama, ni lazima upige mahesabu kuwa nikivuka kwa mwendo huu nitaliwahi au la. Kwa hiyo unaenda kimahesabu. Kwa hiyo hatua zote za mwanadamu, kila jambo analolifanya mwanadamu ni mahesabu. Utashangaza au mwanadamu atashangaza sana ikiwa maisha yake yote ni mahesabu, alafu akawa hana mahesabu katika matendo yako. Unafanya mahesabu katika tembea, unafanya mahesabu ya biashara zako.
Unafanya mahesabu ya umri wako, unafanya mahesabu ya kila jambo lako katika maisha haya ya duniani, unajiendesha kwa mahesabu. Kwa hiyo utashangaza sana ikiwa matendo yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukawa hauna mahesabu. Kwa hiyo aya hii tukufu inatusisitiza wanadamu na hasa Waislamu kuwa na mahesabu katika matendo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anamalizia inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mwenye habari ya yale mnayoyatenda. Kwa hiyo mahesabu yako wewe, mema, sala unazoziswali. Ndio maana mtu anapokufa, moja ya vitu ambavyo anahesabiwa au warithi wake, mtoto wake mkubwa, ni kuangalia sala ambazo labda marehemu au mzazi wake hajaziswali, hasa kipindi ambacho alikuwa katika hali ya ugonjwa, alipokuwa mahututi, hajiwezi, kwa sababu sala haiachwi mpaka utakapokuwa roho yako imekatika. Lakini nje ya hapo huwezi ukaiacha sala hata ukiwa mahututi. Ndio maana warithi wako wanakuja kuhesabu ni sala ngapi ambazo hujaziswali. Mtoto mkubwa ndiye anazozirudisha sala zile, anakulipizia zile sala ambazo haujaziswali. Kwa hiyo sala unazihesabu, mambo yako yote ni mahesabu. Kwa nini usiwe na mahesabu katika matendo yako? Kwa hiyo mema yako unayoyafanya kuwa na mahesabu nayo, na maovu ambayo tunayafanya ni kuwa na mahesabu nayo, kwa sababu mwanadamu anaishi katika maisha ya aina hii. Na uzuri wa mahesabu ya aina hii, ikiwa umefanya mema utajipongeza, utajishukuru, utajipenda kuwa leo alhamdulillah nimeweza kusimama sala za usiku na nimeswali. Kitendo cha kujipongeza na kitendo cha kufurahi kuwa umeswali sala ya usiku, Mwenyezi Mungu anakuzidishia yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu anakuongezea, anakupa thawabu ya furaha uliyokuwa nayo, na anakupa nguvu ya kuja kulitekeleza tena lile ambalo umemshukuru nalo Mwenyezi Mungu kwa kulitenda. Kwa hiyo jema lolote utakalolihesabu na ukalifurahia kuwa leo alhamdulillah sala tano zote nimeziswali msikitini na nimeswali sala ya jamaa bila ya kukosa, ukafurahia ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anakuongezea thawabu maradufu na anakupa nguvu zaidi ya kuzisimamisha sala za aina hiyo. Kwa hiyo kila amali njema unayoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea. Ndio maana ikaja katika maneno, hata chakula ulichokula ukajihesabu namna ulivyokula na ukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chakula kile ulichokula, neema ile ambayo umemshukuru Mwenyezi Mungu kwa chakula hicho, Mwenyezi Mungu hatokuhesabu nacho siku ya Kiyama, kwa sababu tunajua kila neema utahesabiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na neema hiyo. Afya yako, umri wako, jambo lolote lile unalolifanya liliokuwa la kheri utahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kile chakula ambacho utakila ukamshukuru Mwenyezi Mungu, ukasema alhamdulillah, ukaanza na bismillah, Mwenyezi Mungu au hadithi kutoka kwa Ali ibn Abi Talib alayhi salam anasema mtu yule hatoulizwa kuhusiana na neema ile. Ina maana umeshalipwa malipo makubwa kutokana na neema hiyo. Yote haya ni msisitizo, ni mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, kwa sababu tunasema siku zote Mwenyezi Mungu hajatuleta duniani kwa ajili ya kutuadhibu, wala hajatuleta kwa ajili ya kumtesa mwanadamu, bali amemwekea uwanja wa kupata rehma zake, amemwekea uwanja wa kupata yaliyokuwa mema. Kwa hiyo amerahisisha sana mwanadamu kupata yaliyokuwa mazuri kuliko kupata yaliyokuwa mabaya. Yaliyokuwa mabaya Mwenyezi Mungu ameviwekea vizingiti na uzito mkubwa, lakini mema Mwenyezi Mungu ameyawekea wepesi sana. Njia ya kuyafikia mema ni mepesi. Ndio maana ile afya yako tu ukajihesabu, mimi niko katika afya, na ukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya uliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anakuzidishia afya na anakuongezea umri. Tizama, ni jambo jepesi. Hajakwambia ukaswali, hajakwambia ukafanye kazi labda fulani ya kheri ili aweze kukuzidishia. La, wewe tu kasema alhamdulillah na ukajihesabu kuwa uko katika afya njema, ukajiweka katika kundi la aina hiyo, Mwenyezi Mungu anakuzidishia afya. Ndio maana baadhi ya hadithi zikasema mwanadamu hamna nafasi ya kulaumu wala kumlaumu Mwenyezi Mungu wala kujilaumu wewe, kwa sababu vyote alivyokupa Mwenyezi Mungu ni mambo mazuri ya kukufikisha katika neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii inatutaka tuwe na mahesabu katika matendo yetu, na hasa tunapokuwa katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Rajabul Murajjab, mwezi ambao ni haramu vita, ni haramu mapigano, ni mwezi ambao mnatakiwa muende katika maeneo matukufu ya Mwenyezi Mungu, katika Maka kwa ajili ya umra, ziara ya al-Imam al-Hussein, ziara ya Bwana Mtume na ziara ya maasumina alayhimus salam. Mmewekewa, ndio maana hakuna umra iliyokuwa bora zaidi kama umra iliyoko katika mwezi mtukufu wa Rajab, na hakuna ziara nzuri na njema na nyepesi ya kumzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam kama ziara ya kumzuru al-Imam al-Hussein tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Rajab, kama ambavyo jana tulifanya amali. Kwa hiyo ni mwezi ambao mwanadamu anatakiwa awe na utulivu wa kinafsi, awe na utulivu wa kiakili, awe na utulivu wa kimoyo, awe na mambo yote yanamwelekeza aelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata aliposema mshairi ya kuwa mwanadamu anapambana na mitihani minne, mitihani ile bulitu bi arba, kuwa umepewa mitihani minne, wa kaifa likhalasin, na vipi nitaweza kuitimiza mitihani hii mizito, yani vipi nitaweza kuimaliza mitihani hii. Mitihani hiyo namna inavyoeleza, mtihani wa kwanza ni ile nafsi ya mwanadamu uliyokuwa nayo, nafsi ambayo inakuamrisha katika mabaya, nafsi ambayo inakukokota kukupeleka katika vitu ambavyo si vizuri. Na jambo la pili ni shaitani. Shaitani vile vile yuko, ni mtihani ule mkubwa, nafsi uko nayo na shaitani vile vile yuko pamoja na wewe. Na mtihani mwingine wa nne, wa tatu ni matamanio. Matamanio tuliyokuwa nayo ni mengi katika maisha ya duniani, starehe na matamanio ni mengi. Huo pia ni mtihani uliokuwa mzito. Na mtihani wa nne ni mtihani wa dunia. Dunia hii namna unavyoiona ni tambarare, ina kila jambo. Kwa hiyo mambo manne haya ni mitihani mizito ambayo mwanadamu anakumbana nayo. Vipi nitaipambana na mitihani hii na nikaishinda? Njia ya kupambana na mtihani huu, ambayo mitihani hii namna anavyosema mshairi, mitihani hii ikikushinda wewe inakupeleka katika maangamizi. Nafsi ukiiendekeza inakupeleka vibaya, matamanio ukiendekeza inakupeleka vibaya, sheitani ukamwachia akakukokota anavyotaka anakupeleka vibaya, dunia na mapambo yake ukayaachia vile vile, ukaiachia dunia ukakimbizana na dunia, na akhera ukawa hauikumbuki, unaweza ukafanya lolote katika dunia hii. Kwa hiyo mitihani hii ni mizito.
Vipi nitaishinda mitihani hii? Maneno ya maasumina alayhimussalam, utashinda mitihani hii kwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza ya kushinda mitihani hii ni funga. Funga inaua nafsi mbaya. Funga inaua matamanio mabaya. Funga inamkatisha katisha na kumweka mbali sheitani. Funga inakufanya uione dunia ni mahala pa kupita. Kwa hiyo funga ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunapoingia au tunapokuwa katika mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab, ndio maana funga inasisitizwa, na funga ikawa ni sunna takriban kila wiki ya kila mwezi, kila wakati. Funga ikawa ina umuhimu wake mzito sana, na jambo lolote ambalo linakuweka katika uzito unaambiwa funga. Jambo lolote ambalo unaona nafsi yako inakupeleka vibaya, au matamanio au shaitani, unaona tabia yako haiwi nzuri, unaona ibada zako ni za kubahatisha bahatisha, unaona mahusiano yako na watu sio mazuri, unaona jambo labda jeuri, kibri, dhulma na mengine yoyote unayo, funga ndiyo inaenda kukusaidia hii. Ndio maana wacha Mungu walikuwa wakiona dalili hata ya mawazo tu, achilia mbali kufanya mawazo tu, akiona wazo haliko vizuri, ni wazo baya, ananuia kufunga. Tena wakati mwingine karibia mwezi au wiki au siku kadhaa, anaweka funga ili wazo lile liweze kumtoka. Ndio maana unaona maulama wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, na maraji wetu Mwenyezi Mungu awahifadhi, na waliotangulia Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Wanakwambia mmoja katika maulama anasema hajawahi kuwaza hata makuruhu. Lile neno makuruhu yeye hajawahi kuliwaza kulitenda, achilia mbali haramu, makuruhu. Na makuruhu sote tunajua ukilifanya haupati dhambi na ukiliacha haupati thawabu. Ni jambo la kawaida tu namna hii, yani ni jambo ambalo halikuongezei chochote, halikuongezei katika ubaya wala halikuongezei katika uzuri, ni jambo la kawaida. Lakini wao hawajawahi hata kuliwaza, achilia mbali kulitenda. Lakini mimi na wewe, Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi na atusamehe madhambi yetu mengi. Lakini makuruhu ngapi tunafanya na tunaona kawaida? Sio tu makuruhu, dhambi haramu ngapi tunazipanda, tunazifanya, kisha unaifanya na ukajisifu, ukajiona kuwa alhamdulillah nimeweza kufanya, na ukajiona wewe ni shujaa, ukajiona wewe ni mshindi. Madhambi tunayafanya. Tena mengine ni dhambi baina yako wewe na muumba wako, ambayo maisha yako yote yako mikononi mwake. Unamfanyia dhambi maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutokuswali mathalan, kwa kutokuisoma Qur'ani mathalan, kwa kutokufunga mathalan. Una uwezo wa kufunga haujafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni faradhi, haujafunga. Unao uwezo wa kwenda ibada ya hija ambayo ni wajibu, haujaenda hija. Zaka ya aina yoyote ambayo ni ya wajibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na una uwezo wa kutoa zaka lakini ukakataa kutoa kwa sababu tu ya ubakhili. Haya ni madhambi ambayo tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu anajiona ni kawaida na anafurahika na maisha haya ya duniani. Mengine tunamkosea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume pamoja na ahlu baiti zake alayhimussalam. Tunawakosea mara ngapi? Kwanza kwa kutokuwafahamu na kutokuwajua ni kosa. Ikawa wewe ni mfuasi wa ahlu baiti Rasulillah, lakini humjui imamu wako wa zama zako, Imamul Hujja Al-Mahdiyun ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, na ambayo Bwana Mtume anakwambia Yoyote atakayekufa na huku hamjui imamu wa zama zake, imamu wa zama zake ni imamu maasum, sio maimamu katika misikiti, la, ni wale maimamu waliotangazwa na Bwana Mtume, maimamu maasum. Wale hawaishi, sisi sote tunaisha, lakini maimamu hawaishi. Hata kifa bado maimamu wapo, na hata akifa imamu anabaki. Ndio maana tunawasalimia saa zote maimamu katika ziara. Hao wako pamoja nasi, wamekuja na hawatomalizika hata mara moja. Mimi na wewe tunamalizika. Kwa hiyo maimamu hawa, ukawa humfahamu imamu wa zama zako, Bwana Mtume anasema wewe utakufa kifo cha kijahilia au unakufa kifo cha kikafiri kwa sababu hujamtambua imamu wa zama zako. Hayo ni makosa. Haujamtambua Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, haujamtambua Ali ibn Abi Talib ambayo ndio wilaya na ambayo ndio unuani na ndio pasipoti tutakazozibeba siku ya Kiyama. Uonyeshe pasipoti yako imegongwa muhuri wa wilaya tu Amirul Mu'minin, ndio uingie katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukawa humtambui Imamu Ali alayhi salamu ni nani. Kwa hiyo haya yote ni makosa. Kwa hiyo tunawakosea sana hawa wote hawa, kuanzia Mwenyezi Mungu na mtume wake na maimamu alayhimu salam, kisha uje daraja la sisi wanadamu wenyewe, baina yetu sisi wenyewe, namna tunavyokoseana. Kwa hiyo makosa yamejaa sana, ule ni mtihani mzito. Sasa kuyamaliza haya yote ni kufunga. Funga ndiyo inakunyanyua daraja lililokuwa la juu. Funga inakufanya unakuwa mnyenyekevu. Funga inakufanya uwe ni mpole. Funga inakufanya uwe mcha Mungu. Ndio maana aya ya funga inasema la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maulama hawakuwaza hata kufanya makuruhu. Sisi tunafanya makuruhu, tunafanya madhambi kwa Mwenyezi Mungu, kwa Bwana Mtume na kwa Ahlulbaiti, na tunafanyiana madhambi baina yetu sisi wenyewe, kwa sababu funga hatujajikandamiza au hatujajilazimisha na funga, hasa funga ya hii miezi ambayo ni mitukufu na namna tulivyosisitizwa katika funga. Ndio maana hata kijana ambaye hajaoa, yakiwa matamanio yamempanda zaidi na hana njia mahala popote pa kwenda, anachotakiwa ni kufunga, kwa sababu funga inampunguzia matamanio aliyokuwa nayo. Na sio hivyo tu, funga inakurahisishia kufanikiwa katika yale uliyoyakusudia. Haujaoa kwa sababu ya uwezo, haujaoa kwa sababu hauna mahari, hauna kazi. Funga yako ikiwa unafunga kwa moyo na kwa nia njema, inakurahisishia njia ya kufanikiwa katika haya, lakini uyafanye kwa ikhlasi, kwa moyo. Ndio tatizo kubwa tuliokuwa nalo. Ndio maana unaona madhambi ni mengi sana baina yetu, na mtu mmoja mmoja tunayo madhambi chungu mzima sana, na ndio maana hatuoni hata uchungu, hata usiposwali. Mara nyingi tunasema ikiwa mshia hajaswali anaona ni kawaida, na wala huwezi ukamuona mshia sala au adhana inaadhiniwa au imamu anakimu au kadha, muda umeshafika wa sala, anakimbia mbio kabisa kwa ajili ya kuwahi ibada ile, anaona ni kawaida. Akikuta sawa, hajaikuta sawa, na mwingine hata kama hajaswali pia akaona ni sawa. Hii yote ni nini? Madhambi yamejaa sana katika mioyo yetu, nafsi zetu zinatukokota vibaya, sheitani anatupeleka pabaya, dunia ndio tunaiona ndiyo raha na mfano wake. Kwa hiyo yote haya hatuoni uchungu. Ndio maana hata baina yetu hapa huenda tuko ambaye hatujaswali sala ya alfajiri, na mtu anaona kawaida, na wala hajaja msikitini hapa aseme la haula, sijaswali, hebu ngoja, badala ya kuswali sunna ya maamkizi ya msikiti, ngoja hata niswali qadha ya salatul fajr ambayo sijaiswali. Mtu anaweza kakaa kaona ni kawaida, haipo kichwani mwake. Na wala saa hii baina yetu hatuna kitabu maalum ya kuhesabu kuwa ni sala ngapi ambazo hatujaziswali katika umri wetu toka umeingia umri wa baligh, ule umri wa taklifu wa kuanza kuswali. Nani ambaye anaorodha kuwa katika ujana wake au katika maisha yale ni sala ngapi zilimpita hata kwa makadirio? Ndio maana miongoni mwa sala rakaa 100 ambazo huwa tunaziswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasa katika usiku wa Lailatul Qadr, moja ya falsafa ya kuswali rakaa 100 zile ambazo huwa tunasisitizana sana katika usiku wa Lailatul Qadr ni kuswali qadhaa ya sala ambazo umezipita na huzijui idadi yake. Sio swala tu za kawaida zile, ni unalipa, kwa sababu hakuna jambo gumu siku ya Kiyama kama sala, na ndiyo la kwanza utakalohesabiwa nalo ni sala. Zikiwa uzito wake zitakuwa ni mchache, yani sio nzito, na matendo yako mengine yote hayatokuwa na faida. Lakini mizani ya sala ikiwa ni nzito na matendo mengine yote, kwa lugha ya sasa hivi unaweza kusema labda matendo mengine Mungu anayafumbia macho. Ile tabia tuliyokuwa nayo ya kufumbiana macho, na Mungu yuko hivyo hivyo. Mungu si katili, Mungu si jeuri, Mungu ni mpole mno, Mungu ni mwingi wa msamaha mno, hata kuliko sisi wanadamu. Hadithi zinasema mwanadamu ni jeuri zaidi kuliko Mungu. Mungu anaonyesha ujeuri wake zaidi unapokuwa katili, hutaki hata kumwelewa hata mara moja. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakupa nafasi ya toba, ya msamaha, na anakuletea matukio yaliyokuwa mazuri. Kila tukio anakwambia omba msamaha. Tena hata ukisema tu Mungu nisamehe, anakusamehe. Yaani limradi litoke, sio kwa kumsanifu, limetoka moyoni. Ndio maana wengi walikuwa wanaenda kwa Ali ibn Abi Talib, kwa wanadamu wakiwa na makosa mazito kabisa, na imamu anamwambia wewe nenda, sisi msamaha wetu au huruma yetu haiwezi kumfikia Mungu. Sisi tunaweza tukakuadhibu, lakini Mungu la. Na hayo yametokea sana hata kwa Bwana Mtume, na wanafunzi wanasoma sana kisa cha kijana yule ambaye alikuwa ni muovu. Yeye anafukuaga makaburi, na makaburi ambayo huwa anayafukua ni makaburi ya kina nani? Akizikwa binti ambaye labda anamjua ni mzuri, binti mzuri, akizikwa amekufa, yeye anaenda kaburini usiku anamfukua. Na tunajua jangwa katika nchi za Kiarabu ni mchanga, ni jangwa, wala sio tope kama hapa ambaye mtu huwezi kufukua peke yako. Kule ni jangwa, tuna mikono namna hii umefikia katika kaburi, au umemfikia maiti aliyozikwa pale. Yeye ndiye ilikuwa kazi yake ile, miaka yake ya umri wake mpaka mmekuwa mtu mzima. Akizikwa anaenda anamfukua, kisha anamweka nje, anazini naye, anazini na maiti, kisha anamrudishia, anaendelea na safari yake. Ndio kazi yake ilikuwa hivyo. Siku moja akawa amezikwa binti mwema, mcha Mungu, akafanya kitendo chake hicho hicho. Alipomaliza, kwa sababu binti ni mwema huyu, akasahau kumrudishia kaburini mwake, yani amemtolea sana, amemwacha uchi. Binti huyu marehemu akamwambia, akatoa sauti akamwambia, ewe kijana, utasema nini mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Mtume Muhammad siku ya Kiyama sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kitendo chako ulichonifanyia na kuniacha uchi nje ya kaburi, utamjibu nini? Maneno haya yakamgusa kijana yule, Yalipomgusa akaenda mpaka kwa Bwana Mtume. Akafika Bwana Mtume yuko msikitini, akawa anaogopa kuingia, lakini amekaa nje ya msikiti analia, machozi yanamtoka. Ni hadithi ndefu, machozi yanamtoka. Bilali au Ammar, mmoja katika hao masahaba, akamwambia, vipi bwana unalia nje ya mlango na huingii ndani na Mtume yuko? Akamwambia, naogopa kuingia kwa Bwana Mtume. Unaogopa kwa nini? Akamwambia, madhambi yangu ni mengi sana, naogopa nikienda kwa Bwana Mtume, Mtume anaweza akanichoma hata moto, kwa sababu umri wangu nimejaa madhambi ya aina hii. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Zinaa tu ya kawaida ni dhambi kubwa. Je, unaenda kuzini na maiti alafu unamwacha nje akiwa uchi? Subhanallah, mwanadamu anafikia katika uovu mpaka anafikia daraja la aina hiyo. Hii hadithi akapelekewa Bwana Mtume kuwa kuna kijana nje analia, lakini anaogopa kuingia ndani kwa sababu ya madhambi yake. Bwana Mtume akasema, muingizeni hata kwa nguvu. Akashikwa akaingizwa ndani, huku analia sana, hamtizami Bwana Mtume usoni kwa aibu na kwa haya. Mtume anamuuliza, una madhambi gani wewe? Akasema huyu kijana akamwambia Mtume, madhambi yangu ni mengi sana, ni makubwa sana, na sidhani au siamini kama Mungu atanisamehe madhambi haya niliyokuwa nayo. Mtume akamwambia, kwani umemshirikisha Mwenyezi Mungu? Akasema la. Akatajiwa madhambi kadhaa na Mtume anasema la, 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 sio hayo. Umefanya dhambi gani hiyo mpaka uhisi kuwa Mwenyezi Mungu hatakusamehe madhambi yako? Kisha Bwana Mtume akamwambia, ufahamu Mwenyezi Mungu anasamehe hata kama una madhambi ya idadi ya mchanga, au una madhambi ya ambayo ni mazito zaidi ya milima, au una madhambi mengi zaidi ya matawi ya miti, au matone ya maji yaliyoko baharini na mvua na mito yake. Na hii tulisoma hadithi katika siku zilizopita kuhusiana na kumpenda Ali ibn Abi Talib, namna madhambi vyovyote yatakavyokuwa makubwa kiasi gani, lakini kwa kuwapenda Ahlu Bait Rasulillah na kwa kumswalia Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anayasamehe madhambi yote hayo. Hakuna makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, haya ni makubwa kwetu sisi. Sasa akajieleza na Bwana Mtume akamweleza madhambi hata kama ni makubwa kiasi hiki, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kisha baada ya kutulizwa, kupewa maneno mazuri na Bwana Mtume. Tizama mtume wetu, ndio maana tunasema ni rahmatan lil alamin. Hakumfukuza, hakumtukana, hakumfedhehesha, akamsikiliza, akampa maneno mazuri mpaka kijana ikabidi aseme siri yake kuwa tabia yangu ni hii. Kisha baada ya hapo Bwana Mtume, hadithi inasema Bwana Mtume alibadilika rangi kwa sababu ni dhambi kubwa kweli. Kisha Bwana Mtume akamwambia, ondoka wewe, usije ukatuangamiza kwa madhambi yako, ondoka. Maulama wanatuambia Bwana Mtume kumwambia ondoka ni amempa fursa kijana huyu aende kumlilia Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio mwingi wa msamaha zaidi kuliko sisi wanadamu. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu na ndio Bwana Mtume huyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kijana huyu alipoondoka akaenda kukaa katika pango, akawa anamlilia Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya hivi, nimekwenda kwa mtume wako amenitoa. Akamlilia kwa muda mrefu kiasi ambacho mpaka unaambiwa mifupa ya mwili wake ilianza kuonekana kwa namna alivyojitenga na njaa, ni masiku kadhaa hali, lakini anamlilia Mwenyezi Mungu kwa sababu madhambi haya ni makubwa mno, na kitendo alichokitenda ni kitendo kiovu mno. Ikaenda mpaka ikafika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamteremshia wahai mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuwa aende mahala fulani, watamkuta mtu fulani yuko sehemu hiyo na umbashirie pepo. Tizama, Mbashirie pepo. Na aya iko ya Qur'ani ya kumwelezea kijana huyu na kisa chake. Akaenda huko Bwana Mtume, hakujua ni nani, kwa sababu ilipita muda mrefu sana mpaka hata Bwana Mtume ni kama vile alikuwa hamkumbuki tena huyo au hadithi aina. Mungu tu amemwambia nenda mahala fulani, Jibril anamuongoza nenda mahala fulani. Akaenda, ndio akamkuta kijana yule yuko katika pango, vyakula vyake ni mizizi, vyakula vyake ni maji ya pale, yani hana chakula cha maana, yuko amedhoofika, anamlilia Mwenyezi Mungu. Mtume anamchukua, anamkumbatia na kumpa habari aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu kutoka aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwa kufikishiwa na malaika Jibril alayhi afdalu salatu wassalam, kuwa ni kijana wa peponi na amesemehewa madhambi yake yote. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote haya ni ile funga na ibada zake na kujihesabu. Kwa hiyo funga inamaliza haya. Sasa Mwenyezi Mungu anatupokea, nafasi iko, kinachotakiwa ni kuyatumia masiku haya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa kumalizia hutuba yangu, ni hii aya au maneno haya ambayo nimeanza nayo, ni muhasabatu nafsi, kuihesabu nafsi yako. Ni jambo moja jepesi mno, jambo hili la kuihesabu nafsi yako, matendo yako uliyoyatenda, maneno yako uliyoyasema, vitu ulivyovisikia katika siku hiyo, vilivyokuwa vizuri ukajipongeza na vilivyokuwa vibaya ukajisuta wewe mwenyewe, na aibu zako wewe ukajitajia mwenyewe bila ya kutajiwa na mtu. Mwenyezi Mungu anakwambia, Bwana Mtume anaeleza kuwa unafunguliwa milango ya kwenda katika neema na katika baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama mambo yalivyokuwa mepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanadamu ni mazito. Ndio maana hadithi niliyosema kuwa Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma zaidi kuliko wanadamu na ni mpole zaidi kuliko wanadamu. Mwanadamu ni katili, ni jeuri, lakini Mwenyezi Mungu la, Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Ndio maana hata mtu aliyozikwa na madhambi yake ni muovu, lakini watu 40 wema wakamtaja kwa wema, anaenda peponi. Ndio maana tunasema usimhukumu mtu, hukumu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ameingia kaburini na madhambi yake yote, lakini watu 40 wakasema Allahumma inna la na'lam minhu illa khaira, wakamtaja kwa wema watu 40, Mungu anamsamehe. Na visa vya aina hii vimejaa chungu mzima kwa mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi tu wapatikane watu. Ndio maana huwa tunawarehemu watu baada ya sala tukasema, jamani, Suratul Fatiha ziwaendee ndugu zetu, mashia wetu, wazazi wetu, waumini waliotangulia katika njia ya haki. Hii ndiyo vitendo hivi ndivyo vinavyotuokoa tunapokuwa kaburini na siku ya Kiyama. Sasa ni kuhesabu nafsi zetu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mwanadamu atabaki kuwa na kheri na atabaki kuwa na baraka ikiwa tu ataendelea kujihesabu katika matendo yake. Yule muhasaba, tuwe na tabia hii. Ikiwa tunahesabu biashara zetu, umepata faida kiasi gani, umepata hasara kiasi gani, pesa ulizokuwa nazo mfukoni unajua idadi yake, kile ukitoa ukienda kukaa mahala unazihesabu zimebaki ngapi, na zile ulizoweka benki, inafika wakati unaenda benki unaangalia una kiasi gani benki, unajua mahesabu yako namna yalivyo, najua matendo yako yako mangapi kwa siku. Ni tabia moja njema na nzuri mno kwa ajili ya kufika katika mafanikio, na ndiyo tabia ambayo itatufanya tujirekebishe na mabaya mengi tuliyokuwa nayo. Funga ya kwanza, ya pili ni ile kujihesabu. Madhambi mengi tutayaepuka, lakini kama hatujihesabu tutaendelea kuyarudia madhambi yale yale.
Na haya hayana msomi wala hayana mtu ambaye sio msomi. Sote tunaingia katika hali hii kama nilivyosema mwanzo, matamanio, nafsi, shaitani na dunia. Hivi vyote vinatuingiza sote isipokuwa wale maasumina alayhimussalam. Lakini kuyaondoa na kupambana nayo ni ile tabia ya kujihesabu. Ikiwa unalala, kabla hujalala, anza toka alfajiri, leo nimeswali sala tano au la? Na kama nimeziswali, nimeziswali kwa wakati au la? Na kama nimeziswali kwa wakati, pia nimeswali salatul jamaa au la? Hiyo katika sala, unaanza na ibada zako za sala. Kisha unakuja labda Qur'ani, je, nimegusa hata msahafu au aya nimezisoma? Je, leo mimi hata mara 100 nimemsalia Bwana Mtume? Huu muhasaba huu. Kisha unakuja, je, kuna tusi lolote nimemtukana mwanadamu au muumini mwenzangu? Au kuna maneno mazuri ambayo nimezungumza mwenzangu ameyafurahia maneno yale? Ukijihesabu hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anaturekebisha katika tabia. Lakini tukikosa muhasaba huu, hatutokaa tujirekebishe. Matokeo yake tunaingia kaburini na tutakayowaacha hai pia wanatusahau, kwa sababu sisi tulijisahau. Ndio maana mtu anaingia kaburini, anazikwa, baada ya siku moja mbili, kila mtu ameshamsahau. Hata likitajwa jina lako watu wanaulizana, ni nani huyo? Hivi alikuwa nani? Ikiwa labda ulikuwa na tabia kupiga picha ya pamoja, labda watu waonyeshane picha, ni huyu hapa. Lakini kama huko kwenye picha, ndio basi umesahaulika. Yaani hata majina ya kurehemu yanatajwa, la kwako hakuna hata mtu mmoja anakutaja. Kule ni maisha marefu jamani. Sasa yote haya tunayatengeneza kwa kuhesabu nafsi zetu, matendo yetu. Saa hii saa 7 toka asubuhi mpaka saa hii nimefanya lipi jema na lipi ovu nililolifanya, alafu kajirekebisha katika lile ovu, jema lilo kashukuru Mwenyezi Mungu anakuzidishia. Hayo ndiyo mazungumzo yangu ya leo yanahusiana na aya hii ya ayuhalladhina amanu ittaqullah, enyi waumini mcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, na nafsi itizame ni matendo yapi iliyoyatanguliza siku ya kesho. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Innallaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa matendo yote mnayoyafanya. Kwa hiyo ili tuweze kupata baraka na rahma za Mwenyezi Mungu, tudumu katika funga katika mwezi huu mtukufu wa Rajabul Murajjab. Na kitendo cha pili, tudumu katika kuhesabu matendo yetu ambayo tunayatenda kwa kila siku. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Na katika matendo mazuri ya kufanywa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab, ambaye leo tuko tarehe 16, zimebaki siku chache tumalize mwezi wa Rajab na tuingie mwezi mtukufu wa Shaaban. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya na umri tuweze kuyamaliza masiku haya yaliyobaki insha Allah, na mpaka tufike katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa sote hivi na afya zetu insha Allah. Lakini moja ya matendo mazuri ya kufanya katika mwezi huu ni kitendo cha kumsalia sana mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kitendo cha kumsalia sana bwana mtume ni kufutiwa madhambi. Na zaidi ya hapo pia katika riwaya ambayo nimeisoma hivi karibuni, ni sitara, ni hijabu na Moto wa Jahannam, na ni sitara siku ya Kiyama mbele ya halaiki za watu. Hakuna jambo baya kama mtu kufedheheshwa mbele za watu. Lakini sala ya kumsalia Mtume siku ya Kiyama, ambayo siku watu siri zote zitawekwa wazi. Hakuna siri hapa duniani, unaweza kujificha usionekane, ukaiba, ukafanya dhulma, ukafanya kiburi, ujeuri, mambo mengi ukayafanya, unafiki na nini, umbea mengi, lakini unaweza ukayafanya na watu wasikujue, na ukawa na sura nzuri, uso mzuri, ukaonekana ni mtu mcha Mungu sana, lakini kumbe ni muovu sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tulinde na tuweke mbali na maovu inshallah. Lakini siku ya Kiyama hapana, hakuna hiyo, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Sasa sitara nzuri itakayekuficha siku ya Kiyama, ambaye binadamu wote tunaonana hapo na tunajuana, sio kuwa watu hawajuani, tutajuana vizuri sana pamoja na uwingi wetu wote, lakini tutajuana. Si ajabu labda mkakaa watu wa maeneo kwa maeneo, huwezi kujua watu wa hapa kwetu, labda tukawa pamoja, kwa hiyo tunaonana, huyu ni mzee Huseni, huyu ni kadha, hivi tunaonana. Itakuwa ni aibu ikiwa la, kumbe huyu ndio alikuwa hivi. Sasa sitara nzuri ya kutukinga haya, ya kutuhifadhi na haya ni kumsalia Mtume. Hii ni hadithi moja nzuri sana nilisoma. Unapata sitara siku ya Kiyama kwa kumsalia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tudumu sana na kitendo hiki. Mara nyingi tunasema hata unapokuwa unatembea, tembea na tasbihi yako, msalie sana Mtume. Madhambi tunayo mengi mno, mengi mno. Na madhambi tuliyokuwa nayo sio yale ambayo labda mwanadamu anasema mimi siyajui madhambi yangu. Hapana, kuna mengine tunayafanya makusudi, tunayaona. Tunayo mengi, tunajijua. Lakini kumsalia Mtume inatukinga na haya. Jamani, tumsalie sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على وصي رسول الله أمير المؤمنين علي بن أبي طالب.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على سبطي الرحمة وإمام الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وصل على أئمة المسلمين إمام زين العابدين وإمام محمد الباقر وإمام جعفر الصادق وإمام موسى الكاظم وإمام علي الرضا وإمام محمد الجواد وإمام علي الهادي وإمام الحسن العسكري والحجة القائم المهدي.
صل على محمد.
حججك على عبادك ومنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم اجعلنا من أنصاره وأوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات على حياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.